It's one of the semi-arid counties of Kenya, one of the 10 poorest devolved units at 63%, meaning that at least 6 in every 10 residents of Kitui are poor and live on less than $1.9 or 190 shillings a day. It is not hard to trace the underdevelopment of the county as the state of basic infrastructure screams at you.
Babu.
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 But it is easy to think of the fact of poverty levels as just statistics. He may appear like the well-to-do members of Kavingo society. With a tuk-tuk mini truck, it is easy to think that he got his livelihood in check.
Naitwa Peter Kimani Kebiso. Kwa familia niko na watoto 10 na bibi wawili na mimi na madhi. Sasa mimi familia yangu nalisha watu 14 na hakuna jambo lingine nategemea isipokuwa makaa.
He is a standard 3 dropout of 1992. At 40, his main skill is charcoal burning after he tried his hand in agriculture but failed.
07 ndio nilipata chakula kwa shamba. Sasa kutoka hapo 07 mvua ikakuwa shida. 09 nilikuwa na ng'ombe zikakufa juu ya njaa. Kutoka hapo sikununua ng'ombe tena sababu sikupata pesa ya kununua ng'ombe.
His 10 children are between 4 and 15 years of age, the eldest a girl, now in standard 7.
Karo hii ya kidogo kidogo inakuanga mingi sana. Na chakula kulisha hao watu kila siku wanakula 1000. Na hakuna katika zingine unaweza fanya huku kwetu.
By the time the charcoal ban was declared, he had at least 30 bags of charcoal in stock and more still lying in kilns.
Gunia moja ilikuwa nauza 500, 450 na ile kidogo sana nauza 400. Tangu mwezi wa kwanza sikuuza kitu. Imelaluka mpaka yote iko chini.
We were at his home until 8 o'clock and there were no signs of a meal for the young ones. Their mothers reported to have traveled to a posho mill for maize flour.
Teacher amefanya hesabu nzuri.
Nzuri anje, hawezi kunishinda hii yangu.
For them, this was time to write their assignments. Oblivious of their circumstances, in darkness they shared the little light they could, consulting in low tones, keen on brightening their future.
The sun is so bright and hot today. Sun, sun nino.
The situation requiring parents in this area to rethink their path in life. For Dinda Mula, a widowed mother of 7, she still hopes that the ban will be suspended and allow her burn these tree logs and sell as soon as possible.
Kama hii yenye iko hapa naweza toa hata gunia 10, na nikitoa napeleka kwa kikundi. Lori ikikuja napewa pesa.
Like Kimani, she, a standard 5 dropout, engages in charcoal burning for lack of an alternative.
Tangu 2006 mpaka wakati huu, mtoto wa kwanza alikuwa darasa la pili, saa hii ako form 4. Na saa hii vile unaniona hivi, nimetoka shule huko secondary Mwitika. Sasa huko mwalimu amekataa, kaniambia mpaka nilete pesa 12,000, watoto wawili, mmoja wa form 4 na wa form 2, na hakuna mahali naweza kupata.
Despite their justifiable reasons, the impact of their charcoal burning activities is not in doubt. But they argue that when they started with the enforcement of charcoal producer associations as per law, the trade was sustainable until it rained no more and reforestation efforts turned to naught.
Nayo miti huku changamoto ni shida ya maji. Ninapanda hiyo miti na haitafaulu yote, itakauka sababu ya nini? Ya ukame. Tulipendekeza kila kikundi kama kinaweza kupatiwa kama tangi kama mbili, ingeweka pahali ili iwe ile nasari yake inatengeza inajaza yale maji.
Kioko Msapa is the chair of Kavingo Charcoal Producers Association. Apart from burning charcoal from his own farm, he also doubles as a charcoal broker, buying off producers in urgent need of cash.
Si unaona vile nimegawanya? Hizi ni members, hawa ni members fulani wa sehemu fulani, Na hao ni wengine wa sehemu fulani.
Since the ban, he has only sold less than 20 bags of charcoal and now remains with tens of bags in dead stock.
Hii ni gunia sasa imeisha mpaka ikapasuka.
The bags are wasting away. There's an appeal to the county governor.
Watu wapewe ruhusa kwamba maroli yaje iwapepee hii mali iondoke, alafu sasa iwe hakuna mali ambayo iko inawaffect. Hapo inaweza kuwa na afadhali.
The charcoal kilns may have been put out and with that extinguished the livelihood of hundreds of families. It is the tough question of politics versus environment. But at the core of that question are economies of charcoal families who must now find alternative sources of income sooner rather than later.
Sababu hao ndio tulichagua, na tulichagua sababu ya shida zetu. Watu angalie upande ya njaa, upande wa shule, sababu kwetu mvua inyesi.
Atupee ruhusa ya kuchoma makaa na tuwe tukichoma kiasi ama kukata vionge, ama atupee vile tutakuwa tukiishi.
Living on charcoal production is not sustainable. We are thinking about providing alternative livelihoods. Things like using the same tree that they are cutting for even better products. We have a lot of honey production in Kitui County. They could even venture in beekeeping.
In the meantime, while a significant portion of the 63% of residents of Kitui grapple with alternatives, the environmental degradation, lost tree cover, spells of erratic rainfall, failed crop seasons, and warmer temperatures make a case for environmental conservation. As the young of Kitui write their future, they hope to right the mistakes of their fathers and replace the dark cloud of today that spells doom with a dark cloud heavy with reliable weather conditions. Sam Gituku, Citizen TV, Kitui County.